Ya gazeti la Habari Leo, habari kubwa kabisa ni kuhusiana na habari ambazo zimeanza kusemwa tokea jana kuhusiana na kamati za bunge. Habari Leo linaandika bunge laanza kuchafuka. Haya, CCM yampongeza Shein, CUF yatoa tamko, da mikononi mwa CHADEMA. Habari picha, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akimsikiliza kwa makini mkaanga samaki katika soko la samaki la kimataifa Feri alipotembelea soko hilo Dar es Salaam jana. Kushoto kwake ni mkuu wa wilaya Raymond Mushi. Sauti ya Watu Tanzania Daima linaandika Magufuli chini ya Ukawa, CHADEMA washinda umea da, CCM wakimbia mapema, Lowassa Mbowe watoa neno kwa meya. Hayo, wabunge wajiuzulu ni kutokana na kashfa ya rushwa, wa Mozito Bashe. Nipashe linaandika Zanzibar yasema iko tayari kufa njaa, ni baada ya Marekani Ulaya kuponda uchaguzi wa marudio. SMZ yasema kuliko kuwanyenyekea wahisani bora kupoteza misaada yao. Haya, meya jiji la Dar es Salaam alivyopatikana kwa mbinde. Vijana wa Ukawa walijipanga kukagua wajumbe wanaoingia kupiga kura. CCM wamsusia mgombea ukumbini. Mtanzania linaandika tuhuma za rushwa, spika ang'oa wabunge watano ni Ndasa, Dr. Chegeni, Dr. Mwanjelwa, Lugola na Mlata. Bashe Zito wajiuzulu, wabunge 22 wapanguliwa. Haya, Ukawa kinara umea da. Pichani anaonekana huyo meya aliyechaguliwa katika uchaguzi wa jana ambaye ni diwani wa kata Vijibweni Isaya Chacha kutoka CHADEMA. Uhuru linaandika tumbua tumbua wa bunge ya tikisa, Ndasa Chegeni Lugola watemwa, Zitto Kabwe Bashe wajivua kupisha uchunguzi. CCM yampongeza Dr. Shein, wananchi wa kesha wakisherekea ushindi. Zanzibar Leo, Dr. Shein kuapishwa kesho, serikali ya itangaza siku ya mapumziko. UVCCM CCM wampongeza Dr. Shein. Kulia pale kuna habari CHADEMA yashinda umea Dar es Salaam. Kwenye magazeti andika lugha ya Kiingereza, tunaanza na gazeti la Daily News limekuja na habari kutoka bungeni, lakini ina tofauti kidogo. Hii inasema kamati za kudumu za bunge zabadilishwa muundo, huku wenye viti wake sita na makamu wake wakiondolewa na wajumbe wake wakibadilishwa toka kamati moja kwenda nyingine. Muundo huo umebadilishwa na Spika Job Ndugai kutokana na mamlaka aliyo nayo. Haya, habari chini hapa serikali ya umoja wa kitaifa kizungumkuti Zanzibar. The Guardian. The Guardian lenyewe linaandika Ikulu imesema Tanzania na Uganda zimeshakubaliana tayari kuanza mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta litakaloziunganisha nchi mbili hizo. Lakini ukiangalia kwenye habari picha kuna rais wa Kenya. Kwa nini yuko hapo? Basi kwa undani kidogo nikudondolee, kwa sababu hii ina maslahi mapana kwa uchumi wa Tanzania. Inasema picha ya rais pale iko hapo. Kwa nini nchi hiyo haijafurahishwa na mradi huo, ikizingatiwa yenyewe iko katika mazingira mazuri ya kijiografia kuliko Tanzania na pia na kimiundombinu. Ruti ya mafuta ya Uganda inatokea katika ziwa Albert, pwani ya bahari ya Hindi. Kwa hiyo Kenya nao walikuwa wana umaindi huo mradi, kwa hiyo tumewapiga bao, mambo yanakwenda sasa kwenye utekelezaji. Haya, bunge la tikiswa na tuhuma za rushwa kufuatia kamati nzima ya huduma za maendeleo ya jamii kujiuzuru kupisha uchunguzi. Michezo, tunaanza na gazeti hilo la The Guardian. Taifa Stars kucheza dhidi ya Chad leo jioni katika mchezo wa kufuzu kwa fainali za AFCON. Haya, Yazidu amuomba waziri Nape Nnauye kukutana na mabondia. Kushoto juu pale da kuwa mwenyeji wa michuano ya riadha ya vijana kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini so, nunua nakala ya gazeti hilo ujue lakini nini. Daily News linaandikaje? Linasema timu ya taifa Taifa Stars ikiongozwa na mshambuliaji wa Genk ya Ubelgiji inalenga kupata ushindi muhimu dhidi ya Chad. Kama tulivyosema, mechi hiyo inapigwa leo majira saa 11 kwa saa za Afrika Mashariki. Haya, timu ya mashindano ya magari ya Dar es Salaam kuondoka jijini tayari kwa mtanange wa mashindano hayo inayotarajiwa kuanza Moshi siku ya Jumapili. Zanzibar Leo, Stars yakamilika kuivaa Chad leo. Nitarudi Ulaya ni kauli yake beki wa kimataifa wa Tanzania Shomari Kapombe, ndivyo inavyoandika gazeti hilo. Uhuru, Taifa Stars Chad vitani leo ni katika kuwania tiketi ya kufuzu AFCON. Mkwasa ahidi wa Tanzania ushindi. Pichani kikosi cha Taifa Stars kikijinoa kikiongozwa na mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania anayechezea huko Genk nchini Ubelgiji. Abdi Banda amchefua Mayanja. Tanzania, Mayanja kutumbua majipu Simba, apanga kuanza na Banda, amchoka ataka afukuzwe. Kibonzo kinasemaje? Haya, brother huyo yuko na mdada hapo, anaanza brother, tuache ulevi, si unajua sisi ni nguzo ya familia. Dada anajibu, itabidi uniombe radhi. Brother anaendelea, anamuuliza kwa nini nikuombe radhi? Dada anasema ukiangalia mimi nafanana na nguzo. Kiswahili lugha gongana. Haya, Nipashe, Banda kikangoni leo. Haya, kiungo huyo anadaiwa kugoma kutekeleza maagizo ya kocha Jackson Mayanja wakati wa mechi yao ya ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Coastal Union. Tanzania Daima linaandika Banda ni jipu Simba. Haya, kocha Mayanja ataka atumbuliwe. Haya, mwendo mdundo, majipu majipu. Habari Leo linaandikaje? Taifa Stars vitani leo. Haya, Pluijm aitangazia vita Al Ahly. Haya, inaonekana habari picha, kocha wa makipa timu ya taifa ya vijana ya soka chini ya umri ya miaka 17 Mwarami Mohamed wa pili kushoto akiwapa maelekezo makipa timu hiyo wakati wa mazoezi yaliyofanyika kwenye uwanja wa Karume Dar es Salaam jana. Twende kwenye magazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo. Dimba Lete Raha linaandika uchawi wa Yanga watumia dakika 130 kuingoa Al Ahly. We haya we. Kurasa wa mwisho wa gazeti hilo linaandika mauaji kafanani, Mbokani anusurika, Kampani akemea. Aha, hii ni Ubelgiji, mambo ya nani yaliyotokea jana huko Ubelgiji. Haya, Dimba inaandika hapa Al Ahly wanatokaje? Haya, Yanga ina sababu 5 za kuwang'oa Waarabu. Pluijm asisitiza safari hii awachomoki ng'o. Haya.